Ndiyo, kanieleza kila kitu, na yeye yuko tayari kumaliza tofauti zake kati yake na Natasha, kwa sababu alikuwa hajui.
Ni sawa na filamu ya kutisha, inatisha lakini ndio inapendwa zaidi. Usiache kuwasiliana na mimi kila hali hiyo inavyojitokeza.
Halo. Halo.
Natasha, naomba unisamehe. Mimi nilikuwa sijui chochote.
Ulikuwa hujui kipi? Kitu gani ambacho wewe nilikuwa sijakwambia? Sikukwambia kwamba mimi nina mchumba? Au kwa sababu sikukuonyesha labda?
Usishangae, simu hiyo haikufikia kimakosa kwenye jaketi lako. Nimetaka ikufikie ili tuwe tunawasiliana kiurahisi.
Wewe ni nani na kwa nini unataka kuwasiliana?
Halo? Nini? Aha. Ah, tulia kwanza, sijakuelewa vizuri. Aha. Ah, taratibu basi. Aha. Kwa hiyo nini cha kufanya? Nayo.
Vipi?
Mke wangu. Naelekea kazini, kuna jambo linahitaji ufumbuzi mara moja.
Kazi njema.
Haya.
Mlimwona Dr. Hansi akitoka ofisini kwangu?
Mimi sijui. Sijamuona. Ndio kwanza natoka wodini sasa hivi. Labda sijui mwenzangu.
Dr. Hansi mimi nimemwona akitoka ofisini. Ila alikuwa ana haraka sana.
Alikuwa na haraka sana? Yeah. Okay, sawa. Asante, asante.
Kaka. Bibi nao umeitwa?
Una maana gani kuniuliza hivyo?
Ah, nimepigiwa simu na madam kaniambia sijui kuna dharura, kuna nini imetokea nini, nije nashangaa nakuja hapa nakukuta na wewe. Anyway, twende tumsikilize.
Hivi baby, ulifanikiwa kwenye mpango wako?
Yeah, kwa asilimia zote.
Oh.
Na hivyo ninavyokuambia kilichobaki ni sisi kufanya mambo yetu kama tulivyoyapanga.
Wow. That's very
Dr. Hans. Ah, Chief.
Yeah. Ni wewe?
Vipi? Kuna tatizo lolote?
Not at all.
Nadhani anashangaa kutukuta hapa pamoja. Usihangaike kupoteza pumzi yako kuuliza swali. Yes, we are lovers.
Okay.
Lovers forever.
Okay. Tunataka kuongea kidogo pembeni mimi na wewe.
No. Wala hakuna haja. Nimesema sisi ni wapenzi. Kwa hiyo unaweza tu kuongea hapo hapo.
Chief.
Yeah.
Any problem?
No. Sasa kuna shida kidogo kwenye ulivyojaza fomu yako ya likizo.
Okay.
Ya ile ya mwaka, hasa kwenye makato ya serikali na maandishi ya kodi ambapo unataka kuijaza tena.
Nadhani nilijaza kwa haraka nikapitiwa, lakini I thought when I said nachukua likizo ya mwaka mzima nikajua utakuwa umenielewa. Lakini si shida.
Sawa.
Naweza nikajaza.
Basi tukajaza tafadhali. Sawa. Nikutakia pia likizo njema.
Kuna shida gani? Mbona tunaitana wakati wa utulivu? Tunahitaji kutulia na familia zetu.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Najua mnajiuliza maswali mengi sana ambayo hamna majibu. Mojawapo, nimejuaje namna ya kuwapata? Siku zote mimi ni mkweli, nitawaeleza ukweli. Mzee Mwikombe.
Ndio baba.
Samahani sana mzee wangu. Najua jambo hili inawezekana likawa linakuchanganya sana.
Sana sana mwanangu.
Na pengine unaweza kuhisi kuwa mimi nina jambo binafsi na binti yako. La hasha. Sina tatizo naye. Ninachokihitaji ni kitu hiki kimoja. Nipate nyaraka za serikali. Mzee wangu, mimi ni mtumishi wa serikali. Kuzikosa hizi nyaraka ni sawa na kupoteza ajira yangu kabisa. Tafadhali mzee wangu, naomba nisaidie jambo hili.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Lakini sidhani kama naweza kuwa na msaada wote kwako, kwa sababu Ana sasa hivi hatunaye na hatujui yuko wapi.
Mzee wangu, hilo nalijua. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kukuona ili tusaidiane namna ya kufanya jambo hili. Ninachokihitaji mimi ni nyaraka za serikali.
Na ninajua mzee wangu, kwa nafasi yako wewe kama baba yake, wakati wowote unaweza kuwasiliana naye. Ninakuomba sana, fanya lolote utakavyoweza nipate nyaraka za serikali. Na zikipatikana mimi sina tatizo lolote na binti yako.
Una hakika kama nikiweza kusaidia hilo, binti yangu hamna kibaya chochote ambacho kitampata?
Mzee wangu, kwa jina la Mwenyezi Mungu nakuhakikishia, nikizipata nyaraka za serikali sina shida yoyote na binti yako, na wala sitamsumbua kwa lolote. Namba zangu hizi hapa. Naomba utakapofanikisha tuweze kuwasiliana.
Mimi nimekuelewa baba, na kuahidi nitajitahidi kwa uwezo wangu wote, ila tu utimize ahadi yako na wewe.
Sijawahi kuahidi jambo nisitimize, mzee Mwikope. Nitafanya kama nilivyoahidi. Cha msingi nipate nyaraka za serikali. Asante sana mzee wangu. Nashukuru sana.
Hivi hii haiwezi kuwa namchimbia mwenyewe binti yetu kaburi kweli?
Wewe nakwambia hivi, tuna namna nyingine ya kuweza kumsaidia. Wewe fanya kujaribu tu. Kama litatokea baya basi hatuna jinsi.
Lakini hata kikamatwa atakuwa kataka mwenyewe. Sisi hatukumtuma. Katafuta mwenyewe. Na kwa nini atuingize sisi kwa matatizo kama hayo wakati hata siku moja tuwahi kuyaota sisi hayo?
Ndio maana nakwambia wewe timiza wajibu wako. Endapo kama kutazuka tatizo lingine la aina yoyote, sisi hapo tutakuwa tumeshajivua. Tutaweza tukamgawa ama tunaweza tukamuuza. Hatuwezi kumbadilisha kwa chochote. Ni wetu huyu.
Haki ya Mungu.
Halo baba.
Ana binti yangu na mazungumzo naye muhimu sana. Kwa hiyo naomba ukae vizuri unisikilize.
Jamani, saizi usiku mkubwa, alafu mimi sipo sehemu nzuri, tutaongea kesho.
Ana mwanangu, mara nyingi huwa unasema hivyo. Na ukishasema hivyo basi nakuwa kimya wala simu upigi tena. Ila kwa kuwa umeshapokea, kwa hiyo inakupaswa mimi na wewe tuweze kuongea.
Baba, nielewe basi.
Ana, unanisikia unisikii?
Subiri basi kwanza nione sehemu nzuri.
Sawa.
Halo? Baba.
Ana mwanangu, kwanza tunakushukuru sana kwa haya ambayo umefanya hapo nyumbani. Sisi tumekuwa hatuna raha hata kidogo. Kila muda nyumbani tunazingirwa, kila muda nyumbani tunazingirwa.
Unamaanisha nini?
Najua umenielewa. Lakini kwambie tu kwamba hilo sio ambalo limefanya nikupigie. Kilichofanya nikupigie ni kitu kimoja tu. Wewe na wenzako mlimwibia bwana mmoja karatasi zake za kazini, nyaraka muhimu sana. Sasa anaziomba huyu bwana, amekuja mpaka kwangu. Yeye anachotaka ni hizo nyaraka tu. Wala hasema ameahidi kwamba hata kufanya chochote kile cha kuletea madhara kwako wewe.
Amesema anataka nini?
Aha, kumbe unalifahamu sio eh? Sasa nisikilize vizuri. Huyu bwana anataka sana nyaraka zake za siri kwa sababu za serikali. Kwa anazihitaji hizo na ameahidi kwamba hata kufanyia kitu chochote kile kibaya. Kubwa ni azipate tu. Sasa kama unazo, niambie nikutumie namba ya simu ili muweze kuwasiliana nyewe wenyewe.
Nitumie namba yake basi. Mimi nitaongea naye.
Kumbe unalijua hilo sio eh? Haya, sasa nikutumie namba ya simu.
Nimekwambia wewe nitumie namba yake, mimi nitajua nazungumza naye nini.
Haya, sawa, nakutumia hiyo namba.
Halo? Halo? Nakupata. Ndio. Ni kweli niliongea na baba yako kwa uhakika kabisa kwamba mimi sina tatizo na wewe. Ni hizo dokumenti tu. Nikizipata hizo basi mimi na wewe hatutakuwa kwenye tatizo lolote. Ndio. Nielekeze dakika moja. Okay. Halo? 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 It was as simple as that.
Siku zote kwenye uhalifu kuna mmoja anatokea kuwa mbwa bwajaji, na hii ndiyo siri ya uhalifu, kufeli. Sasa sitaki niwachoshe, kwa kuwa nimekwisha kujua uhalifu wenu wote, madhaifu yenu na siri zenu. Ninalotaka ni jambo moja tu, zile nyaraka. Zile nyaraka. Kwa sasa sitaki kesi na ninyi. Ninatoa siku 3 tu niwe nimezipata zile nyaraka. Namaanisha siku 3 tu niwe nimezipata zile nyaraka. Sasa msije mkanilazimisha nitoe amri ambayo itawaletea matatizo. Nasisitiza, ninahitaji kupata zile nyaraka ndani ya siku 3. Namaanisha siku 3. Vinginevyo
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Mama! Mama! Baba! Sijui umeenda wapi? Ina maana humu ndani hamna mtu.
Mbona naona amechelewa sana? Atakuja kweli?
Niye tu alinipigia, atakuja tu. Ningekuwa nimempigia mimi, ningekuwa na wasiwasi, lakini tusubiri, atakuja tu. Naona huyo anakuja.
Jamani, samahani sana kwa kuwakera. Lakini muhimu ni kwamba nimekuja.
Hamna tatizo, hata sisi hatujakaa sana.
Sasa nilichoitia hapa bila kupoteza wakati ni kwamba nataka tufanye jambo kwa umoja, kwa umoja wetu. Hilo jambo ni zito, lazima tulibebe sisi, tulifanya.
Bado niko gizani. Kuna kitu chochote ambacho mmeongea nyinyi wawili paswa mimi kukijua?
Hata mimi bado niko gizani. Hebu tuweke sawa, Dr. Mwenda.
Nimewaita hapa kwa sababu nataka hawa watoto wetu Grace na Hans, ni kwamba tuzungumze nao warudishe ule uchumba wao na hatimaye waoane. Lakini yale ya nyuma yote tunasahau.
Madam, kwani zile nyaraka toka tumekuachia umezifanyia nini au umezipeleka wapi?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
Yaani madam, unauliza swali wakati unaona mtu mwenyewe alivyokuja hapa. Amejielezea, amejimwambafai, ameeleza kwa kuonesha kabisa na uhakika. Wewe unafikiri hiyo ni ishara nzuri?
Nyinyi tulieni. Hii ndio turufu yetu ya mwisho mjue. Nahitaji kutumia akili kubwa mno, kuna mambo mengine yanaendelea. Nalijua hilo?
Ni sawa, lakini tunachotaka kujua hizo nyaraka unazo, ziko hapa au ziko wapi?
Davis, mimi sio mtoto mdogo. Nyaraka ziko sehemu salama kabisa. Kama nilivyowaambia, ni turufu yetu ya mwisho. Lazima tuchezane, tuhakikishe huyu mtu anataka nini juu yetu. Shida nini?
Okay. You are the boss.
Yes, I am.
Kama unatuhakikishia usalama wetu, sisi sidhani kama tuna jambo lingine la kuongezea. Ila tu ingekuwa ni vema kama tukifahamu.
Nyinyi katulieni tuli. Niachieni mimi.
Ila mimi niwaambie kwamba nilitegemea kwamba nianze kuachana na haya mambo.
Nilikuwa sitaki kabisa kuendelea na haya mambo. Nitaka nitulie, nijenge familia yangu. Lakini sasa naona nyie mnaanza kunirudisha tena nyuma hatua 100 zaidi. Mimi nikwambieni tu, tutaona mbele ya safari itavyokuwa.
Mimi nadhani ni jambo jema kabisa kwa sababu linalenga na kujenga familia. Ingawa sijajua upande wa wenzetu, maana wao ndio waliokwazwa.
Ni kweli umeongea na Hans?
Habari ya Hans niachieni mimi. Nyinyi ni kumjenga Grace ili ajue kwamba kuna jambo kwenye pipeline. Sawa? Nasisitiza kwamba chochote atakachowaambieni ni kwamba kibaki kwenye familia, asijue mtu mwingine yoyote.
Kwa upande wangu hilo halina tatizo.
Hata mimi naona hamna tatizo.
Asanteni sana. Mhudumu.
Nesi, ina maana ile hali imemrudia tena?
Siwezi kuwa na uhakika kwa sababu mpaka vipimo vyote vifanyike.
Ah, dokta.
Habari mzee?
Nzuri baba.
Pole sana.
Asante sana.
Salama sana, mnaendeleaje?
Hivyo hivyo. Tunachechemea.
Morning round report ipo wapi?
Kadi yake hii hapa, lakini ripoti zake haziko sawa.
Vital ziko sawa. Okay, lakini natakiwa afanyiwe coronary angiogram.
Sawa.
Mzee, naomba nifuate ofisini.
Naam. Sawa dokta, asante.
Mke wako ana mshtuko wa moyo. Kitaalam wanaita heart attack. Kwa jina la kiafya zaidi wanasemaga ni myocardium infarction.
Asham, dada hayupo, unaweza ukaja.
Ah, okay, poa, nakuja sasa hivi.
Navuta muda. Kwani kuna nini? Tatizo nini?
Unavuta muda. Kaka yako amesharudi, mambo yameshaharibika. Akikuona itakuwa balaa zito.
Unamwambia nani hayo maneno?
Ni
Acha kujiumauma. Kaza sauti. Ulikuwa unamweleza nani hayo maneno?
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani